Sifu wakati nikiwa na nguvu, wakati pia sina nguvu. Ee Bwana Yesu, nahitaji neema yako kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kila mahali, kila upinzani wa kichawi na ukanyaga, na ukanyaga, na ukanyaga, na ukanyaga, kanyaga magonjwa, kanyaga magonjwa, kanyaga magonjwa, kanyaga magonjwa, roho za ubaya, roho za vita, roho za vita ambazo umetumiwa kwenye nyumba yako, ambazo umetumiwa kwenye ndoa yako, kanyaga madhabahu, kanyaga roho za uchovu, kanyaga roho ya mawazo. Mwambie Bwana nitakusifu, mwambie Bwana nitakuinua, mwambie Bwana nitakuinua wakati nikiwa na njaa, wakati nikiwa nimeshiba.
Bwana hufukarisha mtu naye utajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Mstari wa 8, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili afanyaje?
Aketi na wakuu, na wakuu
Ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana Bwana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Humwinua mnyonge kutoka wapi? Kutoka wapi? Kutoka mavumbini, kutoka jaani. Unapaswa ukamwambie Bwana, nimechoka maisha haya, nimechoka kuwa chini. Watu wengine wanaishi jalalani, wanaishi mahali ambapo hawapataki. Nataka ukamwambie Bwana, maisha ya chini kuanzia leo na disconnect, twende mbele za Bwana. Mwambie, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, hiyo roho ya kuwa chini, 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 ya kuwa majalalani, sema natoka majalalani. Omba mwambie kutoka majalalani, toka majalalani, nafsi iliyowekwa jalalani, biashara iliyowekwa jalalani, hiyo ndoa iliyowekwa jalalani. Mwambie Bwana, nakataa kuwa jalalani, kataa kuwa jalalani. Watoe watoto wako jalalani, watoe mume wako jalalani, oh, mtoe mume wako jalalani, oh, huduma yako itoe jalalani, ili kanisa litoe jalalani, oh, toka jalalani. Mwambie Bwana, niinue kutoka chini, Bwana, inua kazi ya mikono yangu, inua huduma hii Bwana. Mwambie Bwana, tumetoka kuwa chini, tunahitaji kuwa juu Bwana. Hiyo milango iliyofungwa, hiyo milango iliyokamatwa na nguvu za kichawi na nguvu za mababu, hiyo milango ikawe wazi, ikawe wazi Bwana, maana umekiri kwenye neno lako ya kwamba mwinua mnyonge, ukaniinue na mimi Bwana. Inua kazi ya mikono yangu, inua watoto wangu e Bwana, inua ndugu zangu e Bwana, inua taifa langu, inua taifa langu, inua taifa langu, inua taifa langu
kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto, omba, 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 inua, inua, inua taifa lako.
Oh my Lord, my God, mwambie Bwana, sema Bwana Yesu, kilichofungwa ndani ya mwezi huu, kwa siku 30, nasema hivi, itokee siku moja bora, itokee siku moja nzuri kwa ajili yako, kwa ajili ya mume wako, siku moja nzuri wanaoshangilia watu, wanaoshangilia watu.
Ndani ya mwezi huu, Kwa siku Nasema.
Mwambie Bwana, ikawe juu yangu.
Ikawe juu yangu.
Yeremia akaambiwa, unaona nini? Akaambiwa, unaona nini? Usije kanisani kwa kumwangalia mtu, muangalie Yesu Kristo ndani ya mtume, utafanikiwa. Tambua nimekuja kuomba, nimekuja kuabudu, kwamba napotoka kwangu naenda kanisani. Na unapotoka kwa ajili ya kwenda, Mungu anaenda kwa ajili yako. Vilivyokamatwa vinaachiliwa. Hauji kumuona baraka, kuja kumuona Yesu Kristo ndani ya mtume, na kuombea neema juu yako, na kuombea nuru juu yako, na kuombea uonekane upya. Waliokufubaisha uso, waliokupiga nyota ya giza, ukawe nuru sasa, ukathaminike kwenye nyumba yako, kwa watoto wako. Thaminika kwa jina la Yesu Kristo. Ukitembea bila kuthaminika, hautaona raha ya kuishi. Unapotembea ndani ya Kristo, hata kama uko peke yako, unatambua nilikuwa naye na ni mkuu kuliko yule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa usiogope kwa habari ya mazingira. Ndio, sina hela ya kula, sina hela ya kunywa, sina kodi, lakini tambua mtetezi wako anaishi. Tambua mtetezi wako yuko na wewe. Daudi akasema, hata nijapopita Aliangalia mazingira, alitambua Mungu anayetembea naye. Wakati Daniel ametupwa kwenye tundu, alijua Mungu anayemwabudu. Huyo Mungu awe sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Awe sehemu ya maisha yako. Ukishatambua Mungu unayemwabudu, hautaangalia mazingira. Na sisi tumechagua kutembea na Kristo kwenye hii huduma mpaka mwisho wa dahari. Sema Bwana Yesu, ninaomba neema yako.
Naomba neema yako.
Bariki watu wako, bariki wageni wetu.
Bariki watu wako. Bariki wageni wetu.
Pigie Bwana wa majeshi makofi na vigelegele. Wapigie wageni wetu makofi na vigelegele. Taniuya ras. Niliwahi pale, nilikuwa nawasiliana na mtumishi hapa. Lakini sasa nimefika pale bado alikuwa anaendelea na huduma Metro. Ila nikasema nisubiri kwa sababu ni muhimu pia na sisi tupate baraka za wageni. Wangapi wanawapenda wageni?
How many love visitors?
Wangapi wanawapenda wageni?
How many of you love visitors?
Wapigieni makofi na vigelegele wageni.
Put your hands together for our visitors today.
Prophet Peter, Mr.
Prophet Peter,
Apostle, tunashukuru sana kwa kukanyaga hapa.
we are grateful for you visiting us.
Tunatambua kwamba maisha ya watu wa kanisa hili
We know that the lives of the people of this church
hayatabakia jinsi hivyo ilivyo.
will never be the same.
Lazima watabadilishwa na neema ya Mungu aliyekuheshimu juu yako.
They have to change. And with the grace of God that is upon you.
Kwa hiyo tunakukaribisha kwa heshima
So we welcome you, we honor you
for dakika kama 40
for 45 minutes, for 40 minutes,
uweze kusema jambo ambalo Mungu amekutuma kwa ajili ya watu wa Olasiti.
so you can say what God has sent you for the people.
Makofi, shangwe na nderemo. Just welcome. Karibu sana. Makofi zaidi, makofi zaidi. Makofi zaidi kwa mgeni wetu.
Most welcome, most welcome.
Yes. Welcome.
Hallelujah.
Yes. Karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I just wanted to put on the suits.
Leo nataka nivae suti kidogo.
But if you don't have suits, you think you don't have, you're not a pastor.
Usipokuwa na suti wanajua.
Have a suit.
Sasa si mnaona nina suti, kwa hiyo mimi ni mchungaji.
Amen. I want to say thank you to the senior pastor,
Amen. Nataka niseme asante kwa mchungaji kiongozi
Apostle Baraka,
ambaye ni Apostle Mtume Baraka
for giving us this opportunity
kwa kutupa sisi hii fursa
to speak to God's people.
kunena na watu wa Mungu.
Just as the apostle have said,
Kama vile mtume alivyosema,
your life will never remain the same.
maisha yako hayatabaki vile vile.
Something will happen in your life.
Kuna jambo litatokea maishani mwako.
Today, if you believe, shout Jesus.
Leo kama unaamini sema Yesu.
Shout Jesus.
Sema Yesu.
I wanted to dance a little bit.
Nataka tucheze kidogo.
The 45 minutes we're given, we'll use it nicely.
Kwa dakika 45 tulizopewa tutazitumia vyema.
Dance first.
Tutacheza kwanza.
Then I'll bring the apostle
Alafu nitamkaribisha mtume ataongea na wewe.
and you will speak. And I will come back to minister shortly and pray for somebody.
Alafu mimi nitarudi ili niweze kukuhudumia kwa muda mfupi na nitamwombea mtu hapa.
Amen.
Amen.
Hey, my Lord is good. Oh. Hey, my Lord is good. Oh.
My God is good.
Hey, my Lord is good. Oh.
My God is good.
My Lord is good. Oh.
My God is good.
My Lord is good.
As you're worshiping him, the apostle will come.
Tunavyomwabudu yeye na mtume atakuja.
Wewe ni Bwana Yahweh, wewe ni Bwana Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana Yahweh, wewe ni Bwana Yahweh, wewe ni Bwana
Hallelujah. This one is in the spirit too much.
Yaani amezama, yuko rohoni sana.
You're ready for God.
Uko tayari kwa ajili ya Mungu?
Amen.
Amen.
Come to the front.
Hebu njoo mbele.
Come to the front.
Njoo mbele.
No, this one.
Ah, huyu hapa.
Come to the front.
Njoo mbele.
Before we begin, I want to sincerely thank Apostle Baraka.
Kabla tujaanza, nataka kwa undani sana nimshukuru Mtume Baraka.
Asante sana for this opportunity.
Thank you very much kwa fursa hii.
It is a privilege to be here.
Ni fursa kuwa hapa, tunaheshimika kuwa hapa, kuwa katika uwepo wa Bwana, kusimama katika nyumba ya Bwana, ambapo mahali ambapo Bwana anamtumia mtumishi wake kwa nguvu sana.
We're so honored to be in the presence of the Lord, to be standing in the house of God, where God is using his servant mightily in Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you all.
Mungu awabarikini wote.
I know that God is going to do something new.
Najua Bwana anaenda kufanya jambo jipya.
If you believe it, say amen.
Kama naamini sema amen.
Amen. Stay standing on your feet.
Simama kwa miguu yako, tunaenda kuomba.
We're going to pray. I love that your apostle is a prayerful man.
Nimependa kwamba mtume wenu ni muombaji.
He already shook the place up.
Yaani alivyoomba ametetemesha hapa mahali.
So we're just getting started.
Kwa hiyo tumeanza tu hapa.
We're going to do some more.
Tunaenda kufanya zaidi.
If you're ready, say amen.
Kama una uko tayari sema amen.
Amen. Isaiah 43 verse 19.
Isaya 42:19.
Isaiah 43 verse 19.
Isaya 43:19.
We're going to read.
Tunaenda kusoma.
The reason why I asked this lady to come to the front
Sababu niliomba mwanamke huyu aje mbele hapa, sababu Bwana ameniambia
is because the Lord told me that he's very eager.
kwamba una shauku sana, unakuwaga na ile hali,
Ask her if that's true. She's very eager. She's very expectant. Very expectant.
una matarajio makubwa, unakuwaga na ile hali ya kuwa na matarajio nyumbani kwa Bwana.
Very eager over today. Is that true? Amen. The Bible, amen.
She say yes. Amen.
We're going to read together.
Tutasoma pamoja.
The Lord told me as we were coming here that he's about to do something new.
Bwana ameniambia tulipokuwa tunakuja hapa kwamba Bwana anaenda kufanya jambo jipya.
He's about to do something new.
Anaenda kufanya jambo jipya.
But he wants me to tell you a few things.
Na ameniambia niwaambie mambo kadhaa.
How we can receive
Namna ya kupokea kitu kipya kutoka kwake kila siku.
something new from him every single day. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Let's read in Swahili together.
Tutasoma kwa Kiswahili Isaya 43 mstari wa 19 kwa pamoja tusome.
Amen.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamjalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Amen.
Amen. The Bible says, behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Can I hear your amen?
Amen.
Anywhere you've been stuck,
Popote pale ulipokwama katika eneo lolote la maisha yako,
in a place for too long, anywhere that you don't see progress,
popote pale ambapo huoni maendeleo,
you don't see evidence of God,
hauoni kwamba Mungu yuko na wewe,
you don't see signs that there is something new,
hauoni alama yoyote kwamba kuna jambo jipya Mungu analifanya.
it means that it's not the devil.
Sasa si shetani.
You are the problem.
Sasa jua kwamba wewe ndiye tatizo.
Amen? Amen?
Amen.
A lot of times, it can be the devil fighting you, but most of the times, it is you holding on to your blessings from 2020, from 2021, from 2022.
Mara nyingi inawezekana shetani anapambana na wewe, lakini mara nyingi sana ni wewe unayeng'ang'ania baraka zako za 2020, 2021, 2022.
Can I hear your amen?
Nisikie amen.
You're still saying the same prayers.
Bado unayaomba maombi yale yale ya zamani.
Lord, do something new.
Bado unasema Bwana fanya jambo jipya,
But those prayers have expired.
lakini hayo maombi yalishaisha.
Can I hear your amen?
Nisikie amen kubwa.
You're holding on to the past.
Unayang'ang'ania ya zamani, unang'ang'ania baraka za zamani.
You're holding on to the old blessing. But until you let go
Sasa nakwambia achia,
of that thing that you still are waiting on.
ziachilie yale mambo yote ambayo unayasubiria.
Are you with me, church?
Uko na mimi kanisa?
Are you with me?
Uko na mimi kanisa?
Someone from 2020 promised you,
Kuna mtu alikuahidi mambo ya 2020 kwamba nitakupaga kitu, ninakuahidi nitakusomesha watoto wako.
I will give something to you. I promise I will help you to send your kids to school. Until you let go of that, a bigger helper cannot come.
Nakwambia achilia hiyo. Ule msaidizi hawezi kuja.
Amen?
Amen.
Before you read in verse 18,
Kabla hujasoma mstari wa 18, tuangalie pale.
let's look there. Verse 18 says, the same chapter, Isaiah 43,
Mstari wa 18 unasema hivi. Sura hiyo hiyo Isaya 43 mstari wa 18 unasema,
verse 18 says, remember ye not the former things, neither consider the things of old.
msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Amen?
Amen.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
You cannot see the miracles of God
Hauwezi kuiona miujiza ya Mungu
if you're still holding back.
kama bado unang'ang'ania vitu vya zamani.
Can I hear your amen? We're going to pray.
Nisikie amen kubwa. Tunaenda kuomba.
Any old promises,
Kila ahadi za zamani, nitasema kila baraka za zamani
any old blessings that is keeping me back in life,
ambazo zinanifanya nirudi nyuma katika maisha,
that is pulling me backwards in life,
zinazonifuta nirudi nyuma kwenye maisha, leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninajiachilia, ninajiachilia, ninachomoka.
today, by the help of the Holy Ghost, I break out. I break out. I break out. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We're going to pray.
Tunaenda kuomba.
I'm going to give just one prophecy to this woman.
Nitaenda kumtabiria unabii mmoja tu mwanamke huyu,
And then the Lord, I pray that the Lord will use prophets to speak to all of you here today.
alafu ninamwomba Bwana kwa nabii wake kwamba kupitia nabii Bwana ataongea na nyie wote.
I'm going to use an example.
Ninatumia kama mfano.
There's an example. No, stand up. Stand up, stand up, stand up.
Simama tu, simama tu.
We have not even begun.
Wala hatujaanza, simama tu.
We have not begun yet.
Bado hatujaanza.
I'm going to use her as an example.
Tutatumia kama mfano.
The Lord told me she's very eager here
Bwana ameniambia kwamba hapa wewe ni unaye mwenye matarajio makubwa.
to receive.
Unapokuaga madhabahuni unatarajia kupokea.
This woman believes in this man of God so much.
Mwanamke huyu huwa anamwamini sana mtumishi wa Mungu huyu.
Ask her if that's true.
Ni kweli mtumishi.
She herself doesn't even understand why.
Wewe mwenyewe, yaani hata wewe mwenyewe haujielewi kwa nini unamwamini mtumishi wa Mungu kiasi hicho, ila unamfuata kwa moyo wako wote.
But she is following him. Is that true?
Ni kweli?
Ni kweli mtumishi.
It's true.
Now, what I'm going to use now as an example.
Kile naenda kufanya ni mfano.
Are you married?
Umeolewa? Yes.
You're married.
Yes.
You have children?
Una watoto? 3 children.
3 children. Where's your husband?
Mume wako yuko wapi?
Yuko kanisani kwa nabii.
He is at the church at Prophet Ernest.
Amen. What I saw, someone promised you something 7 years ago.
Nilichokiona, kuna mtu alikuahidi kitu miaka 7 iliyopita,
And there's a prayer that she still prays
na kuna ombi ambalo bado unaliomba mpaka leo.
to this day. It has not, in her mind, it has not been answered.
Katika ufahamu wako unaona kwamba hamna kilichojibiwa.
Ask her if that's true.
Kuna kitu kama hicho. She says true.
I don't want to go into details, but I'm using this as an example.
Sitaki niingie ndani sana, lakini nakutumia wewe kama mfano.
Let go.
Achilia.
God wants me to tell you, your prayer is too small.
Mungu anataka nikwambie, Mungu anataka nikwambie kwamba maombi yako ni madogo sana, kiwango cha maombi yako kiko chini.
It's time to change your prayer.
Kwa hiyo inabidi ubadilishe maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Lift up your hands.
Sema, inua mikono yako juu.
I'm using her as a point of contact.
Namtumia hii kama mfano.
Any promise, any prayer that is too small, any blessing that is keeping me backwards in life, today I break out.
Kila ahadi, kila ombi ambalo ni dogo sana, kila baraka ambalo linakurudisha nyuma kwenye maisha, leo ninachomoka, ninabadilika kwa maombi yangu, ninabadilisha maombi yangu.
I change my prayer. I change my prayer. Say, my Father and my God.
Rudia nyuma yangu, sema baba yangu na Mungu wangu.
Everyone lift up your hands and pray.
Kila mtu rudia nyuma yangu.
I'm using her as a point of contact because what I saw, 7 years delay, is breaking today in the name of Jesus.
Namtumia kama kishikio cha imani, kwa sababu nilichokiona miaka 7 imecheleweshwa, inavunjishwa, kinavunjika leo kitu kilichocheleweshwa miaka 7.
Amen.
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 There's a big project that is coming.
Kuna mradi mkubwa unakuja, kwa hiyo unafunguka kwa ajili yako.
It's going to open up for you. I saw business hands in her hands.
Ninaona mikono ya biashara, mikono yako naiona ni ya biashara.
I saw business, business, business.
Naona biashara, biashara.
Ask her, ask her.
Kweli nafanya biashara.
Business. She's very crafty.
Yes, I do business.
There's a business that's about to open up.
Yaani ni mfanya biashara, ni mfanya biashara.
You need a helper. A helper is coming.
Unahitaji mtu wa kukusaidia kwenye biashara.
A helper is coming.
Anakuja yule msaidizi.
You have been stuck in one place for 7 years.
Umekwama sehemu moja miaka 7, miaka 7.
7 years. Ask her how long she's been married for.
Je, umeolewa miaka mingapi?
Ask her, how long have you been married?
Miaka mingapi?
13 sasa.
13 years.
13 years. 7 years ago, you wanted to start something.
Miaka 7 iliyopita ulitaka kuanzisha kitu.
You have been stuck in one position. You've been believing in God to do something.
Umekwama hapo hapo. Unamwamini Mungu afanye jambo.
Ask her if that's true.
Kuna kitu kama hicho kiko kwenye maisha yako?
I don't know you, but God told me, blessing will come.
Yes, she says true. Baraka zitakuja.
Lift up your hands.
Inua mikono juu.
Stretch your hands to this woman.
Nyoshe mikono mwanamke huyu.
Pray this prayer for yourself.
Ombee maombi haya, jiombee.
Say, my Father